Kaka,
Dadangu.
mimi nataka kujua hapa ndani mnaishije?
Sasa dada, ukiniuliza hivyo utanichanganya. Kuishiishi unazungumzia nini yani?
Kaka, unataka kuniambia yale ambayo nahisi mimi na kuyaona mimi, wewe huoni hata kidogo?
Sasa kuzungumzia kuishi au kuona ni vingi ambavyo vinatokea. Na kama vingi ambavyo vinatokea, hasa mimi nitawezaje kuhisi tu? Inawezekana vitu unachohisi wewe sio nachohisi mimi. Hebu nifungukie ili na mimi niweze kujua.
Kwanza kitu ambacho nakishangaa zaidi, kwa nini kila tunapoangalia kuhusiana na wifi mambo hayaeleweki? Halafu hivi siku wakati tumekaa pale tunazungumza kuhusiana na wifi hospitali na majibu yake, mbona yaani kuna kitu kilitokea pale ambapo sikielewi.
Pale kulitokea mambo mengi. Sasa ni vipi kati ya yale yaliyotokea pale?
Kaka, mimi na mashaka kwa sababu haiwezekani wifi anaumwa kila siku, tunaenda hospitali tunaambiwa hakuna ugonjwa wowote, halafu kuna kitu ambacho kimetokea pale baada tu ya Kibibi kuingia pale, wifi akabadilika ghafla. Tena alikuwa anaonyesha ishara kama alikuwa anataka kuongea kitu fulani hivi, lakini kwa sababu wifi hawezi kuongea, lakini angekuwa anaweza kuongea, nadhani tungepata kuna nini.
Hapo kuna kitu naanza kukihisi na mimi. Kuna kitu kinanijia sasa. Kama naanza kukuelewa dadangu. Unajua ukizungumza kuhisi kitu, nakumbuka siku ya kwanza kabisa yako alipodondoka, kabla ugonjwa wake kuwa mkubwa na kiasi hichi, mkwe wako alikuja na glasi ya maji, akitaka kumpatia maji mkwewe, lakini kiuhalisia kabisa, yaani wifi yako alikataa yale maji, tena alikataa kata kata.
Kaka, hapo kutakuwa kuna tatizo kubwa sana au siri nzito ambayo sisi hatuifahamu. Laiti kama wifi angekuwa anaongea, nadhani tungelijua, lakini tatizo hawezi kuongea kwa sasa.
Mimi nakuelewa dadangu. Sasa hapa cha kufanya tujitahidi kumchunguza huyu mkwe.
Sio kumchunguza tu, tuhangaike na sehemu nyingine.
Hili tatizo kubwa sana kiukweli. Kuna wakati naumia, yaani kuna wakati nakosa furaha. Unajua, nikikumbuka kipindi kile wifi yako alivyokuwa na mahekaeka yake na kazi kazi zake, leo anakaa muda wote kwenye wheelchair, hawezi kufanya chochote. Inaniuma.
Pole sana mama yangu, najua unapitia wakati mgumu sana mama, ila mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mama yangu, ipo siku utapona na mikono yako itafanya kazi kama inavyofanya siku zote. Mama, natamani hata ungefungua kinywa chako useme na mimi mwanao hata kidogo, ila nakuahidi mamangu, mimi niko pamoja na wewe.
Masana! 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 Masana!
Mama anakuja.
Hivi we ni nani? We ni nani? Maana washangaza marafiki jirani. Mwenzako silewi sidhani, Nimekutana na malaika shetani. Oh, jamani.
Kibibi mpenzi wangu, kuna shida gani? Mbona unaonekana una hasira hivi? Tatizo ni nini?
Nilikuwa nataka nijue kati yangu mimi na wazazi wako unampenda nani hapa?
Kibibi, hilo swala mbona liko wazi. Mama ana nafasi yake, na wewe pia una nafasi yako kwenye hilo.
Nini wewe? Sikia nikwambie, ukifanya mistake ndogo tu basi utakuja kuniona mimi ni nani na hautozamini jinsi utakavyoadhibiwa.
Mungu wangu. Wifi. Mungu wangu, Mungu wangu. Wifi. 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 Mapana! Mapana! Je! Wifi. Uko wapi wewe? Mpaka mamako anadondoka.
Mimi sikuwepo shangazi mama.
Wifi pole.
Wema sana.
Njoo tusaidiane.
Ah, wanaitwa huko nje.
Sawa. Nenda sasa, nakuja sasa hivi, sawa?
Kiukweli sijaipenda hiyo tabia. Dada yako alikuwa gengeni. Wewe ulikuwa hapa. Ulikuwa wapi? Mpaka unamwacha mgonjwa anadondoka. Ulikuwa wapi? Inaonyesha kwamba unamdharau mama yako na umtunzi, huwezi kumtunza. Kama huwezi kumtunza mama yako, sema. Sema si tumtunze. Kwa nini? Hii tabia sijaipenda. Na baba yako nitakuja kumwambia hii tabia.
Shangazi, lakini sio mimi, ni huyu kaka. Hivi kaka, ungekuwa hutaki kukaa na mama, si ungeniambia? Ili wewe uende gengeni, mimi nikae na mama. Kazi ya kuendekeza mapenzi tu. Mimi sijapenda. Mimi sijapenda kabisa. Hivi mama yangu angeumia zaidi ya pale, ingekuwaje? Ingekuwaje?
Mamage. Sasa hivi nitakunipanda kichwani, si ndio? Nisikilizeni, shangazi. Maswala kukaa kunifokea fokea mimi sasa hizi nimeshachoka. Sitaki tena. Sasa kunipanda panda kichwani. Sikia. Shangazi. Anayeumwa sio mimi, ni yule pale. Sio naelewa.
Unaongea nini wewe?
Nisikilize shangazi. Mimi nimeshachoka maisha humu ndani. Yaani nilikuwa kama vile mpira, maana napigwa huku napigwa huku. Sitaki, naomba mniache.
Unasemaje? Unasemaje? Unaongea nini hapa? Wewe
Shangazi. Mimi siwezi kumtunza mamangu wala kukaa kumchunga. Huyu sio ng'ombe. Nyie simpo. Wewe na mama Mage mtafanya kazi hii.
Huyu sio akili yake.
ndio unaondoka hivyo? Unaingia ndani, si ndio? Unatuona si wajinga, si ndio? Nitakukomesha wewe.
Maugomvi kwa hii familia, dele tu kuzozana.
Masipala, hebu njoo.
Mama na mwanae.
Fanya, hebu changamka. Nisikize Masipala mwanangu. Hivi una akili timamu kweli? Hivi kichwa chako hiki una akili au waga unafikiria chochote? Sasa nikwambie kitu kimoja. Huo ujinga unaofanya mimi sijaupenda. Kwa sababu gani nikwambia hivyo? Mama yako anaumwa. Wewe unakwenda unazurura. Nyumba hii hapa umeachiwa wewe. Unamdharau mamako, unamdharau dada yako. Alafu unamdharau hata mimi baba yako. Ila nikwambie kitu kimoja mwanangu Masipala. Hayo mambo unayoyafanya ipo siku yatakuja kutokea kwenye pua namna hiyo.
Kapongo.
Umenihitaji?
Na maana kuna ukuta wewe sikie. Sio jina lako wewe. Sasa nisikize nikwambie kitu. Anayeumwa ni mkeo wewe, sio mke wangu mimi. Kwa hiyo jukumu wewe kukaa kumwangalia, sijui awe mtu wake wa karibu, hilo jambo unatakiwa ufanye wewe mwenyewe na sio mimi.
Angekuwa anaumwa mke wangu, mimi ningefanya hivyo kama unavyotaka wewe nifanye. Sio, umenielewa?
Hebu nisikilize.
Kidogo.
Tena usije ukanichanganya. Kwa mwanamke gani uliotuletea hapa? Kile kituko kile. Mwanamke mbele hachezi, nyuma hatingishiki. Hajulikani mbele, hajulikani nyuma. Sisi wa nini? Wewe kama unaona ladha wewe, sisi hatuna ladha yake. Anatia kichefuchefu tu humu ndani. Tena umuondoe.
Sasa hivi hayo maneno ambayo unaongea unajisikia kweli? Awe mbele ya chezi, nyuma atingishiki. Nimempenda mimi, sijakuforce naye umpende. Wewe vipi bwana? Mbona unapandana kichwani bwana? Sasa naamini kabisa utakuwa unakuwa na akili na sio kichwani. Wewe zitakuwa zimemea tumboni, na kama zimetoka kichwani zikamea tumboni, zitakuwa zimechanganyika na maji.
Hivyo una akili wewe?
Sasa nisikilize mzee wangu, sio nipiga piga bwana. Mimi nishatoka mambo hayo bwana.
Unashindana na mimi, si ndio?
Unaniweza au?
Unashindana na mimi? Hapana. Naona nitania. Hivi vinywele vako hivi vinywele vako hivi kama fidolido vinakutia
Angalia wewe nywele zako, nitakuuma mzee bwana. Nimetoka bani yake, nishatoka maisha, mimi kila siku kama mpira bwana. Anatumia kwa achana na mimi.
mpumbavu nini? Tena koma. Nenda sasa huko ndani unapokimbilia, ila ananikwambia kitu kimoja mwanangu. Kama unanidharau mimi na unamdharau mama yako, hii dunia hii ipo siku utabeba matambara kichwani. Maana sosikia mkuu uvunjika guu, ila wewe hutovunjika guu, nakwambia. Nenda, tunaniangalia, endelea kuniangalia hivyo hivyo. Yaani kweli nimeamini kabisa mwanangu karogwa. Huyu sio bure huyu. Haiwezekani, haiwezekani kabisa. Eti ukunifanya hivi mimi kweli. Mungu anamuona mtoto.
Maugomvi kwa familia dele tu kuzozana, mama na mwanae lelo nagombana, eti kisa mwanae bibi anataka mjukuu. Yeah. Mume analalama naye anataka mwanae. Yeah. Ah, Mwaliki bibi hivi we ni nani? We ni nani? Maana washangaza marafiki jirani, mwenzako silewi sidhani, oh, sidhani. Nimekutana na malaika shetani. Oh, jamani, Mwaliki bibi, mbona sausomeki? Mwaliki bibi, aueleweki wewe.
Mama, pole kwa uchovu wa safari mwanangu. Haya, si mimi naenda ndani mara moja.
Hivi unadhani nani atakucheka na wewe? Yaani wewe mama wewe, he, ungejua ninavyokuchukia. Sikia nikwambie kitu. Yaani toka upate huu ugonjwa wako humu ndani sasa hivi nyumba hii imekuwa na furaha sana. Yaani sasa hizi na kibibi amani ipo muda wote masaa 24. Mamangu wewe umezidi. Mama ulikuwa na mdomo mdomo sana. Tena yani Mungu ni ajabu sana. Yaani aliyekupa huu ugonjwa natamani aendelee kushikia yani hapo hapo usipone katika maisha yako. Kwa sababu mama, maneno yako yalikuwa yanauzi. Yaani ulikuwa unakera. Sema ukweli. Hivi kwa akili tu ya kawaida mama, mtoto wa mwanamke mwenzio una force yani apate mimba azae, wakati hili jambo ni la subira tu mamangu. Ni cha kumwomba tu Mwenyezi Mungu kila jambo, lakini wewe ulikuwa una force. Mtoto wa watu ulikuwa unaongea maneno makali Eh? Unaambia ule mtumbo wake ashike ujauzito. Ulidiriki hata kumuita wewe ni nguruwe. Ah, kiko wapi sasa? Eh? Na isitoshe bado ukaendelea hivyo hivyo na domodomo lako wewe. Humu ndani hakuna mtu yoyote atakayeweza kunisimamisha mimi kuongea kwa sababu ili domo langu silipii huku wala sijafungwa speed governor. Ah, kiko wapi sasa? Kiko wapi sasa? Mimi sinaongea naye, nijibu sasa, maana ulikuwa hodari sana wa kuwajibu watu. Hmm?
Maugomvi kwa familia, dele tu kuzozana, yeah. Mama na mwanae.